Bwana amenipatia kwa ajili yako. Fungua na mimi katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 na ule mstari wa 10. Mathayo sura ya 8 mstari wa 10. Neno la Mungu nasema, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata. Zamani ni kwenye Luka, zamani kwenye Luka 8 hiyo hiyo mstari wa 10. Yes, mstari wa 10, Luka 8 mstari wa 10. Anasema, akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Alafu tutarudi katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 11. Tutarudi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 11. Mathayo 13 mstari wa 11 anasema, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa kuzijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeanza kwa kuyasoma maandiko haya ili uweze kujua nini ambacho leo Bwana anataka ukijue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tunapenda kuandika, andika, itafute siri ya kukutoa mahali ulipo. Itafute siri ya kutoka mahali ulipo uendelee mbele, au itafute siri itakayokutoa mahali ulipo ili uendelee mbele. Itafute siri ya kukutoa mahali ulipo ili uendelee mbele. Ijue siri itakayokutoa mahali ulipokwama ili uweze kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefungua katika Luka 8 na mstari wa 10 na nikasoma tena kitabu kingine ambacho ni kwenye Mathayo 13 mstari wa 11. Ni kama ni kitu kile kile ambacho kinazungumzwa, tofauti yake ni kwamba waandishi walioandika ni tofauti, lakini kitu ni kile kile. Namna ambavyo alifunuliwa Mathayo na kuzungumza au kuandika au alivyoyasikia yale maneno ni tofauti na alivyoandikwa Marko au Luka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu ni kile kile. Ni Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake baada ya kuwa amezungumza mambo mengi kwa watu na kwa makutano mengi, lakini baada ya kuongea, wanafunzi wake wanakaa naye faragha, wanajaribu kumuuliza, Bwana, hichi ni nini ulichokuwa unamaanisha? Alafu Yesu ndipo anaanza kuongea nao wanafunzi wake na kuwafafanulia nini maana ya yale aliyokuwa anayazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo anawaambia hao wengine na wazungumza nao kwa mifano, ili hata wakiona wasielewe, wanasikia lakini hawasikii. Lakini kwa mujibu wa kukurudisha nyuma kidogo, haya maneno Yesu alikuwa anazungumza kwa wale wakati ambapo Yesu alipokuja, walikuwepo watu ambao walikuwa wamesoma habari za kuzaliwa kwa Yesu. Walikuwa wamejua, wanaijua Torati, wanajua siri za Mungu nyingi sana kutokana na namna ambavyo Bwana aliwafunulia katika ile Torati. Kwa hiyo walikuwa wanajua maandiko, wanajua vitu vingi.
Kwa watu wengine hao hawakuweza kumtambua wala kumjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao walisoma vitabu, walijua habari za manabii, yale ambayo yalitabiriwa juu ya Yesu au Masihi, hao hao waliyajua, lakini Yesu alipokuja hawakumtambua. Kwa nini? Kwa sababu walijiona wanajua, na kwa sababu ya kujiona wanajua, Yesu hakuweza kujifunua kwao. Kuna kipindi Yesu aliwahi kuambia kwamba ninyi ni vipofu kwa sababu mna macho lakini hamuoni, akimaanisha wale ambao waliweza kuyajua mambo mengi, waliyasoma mambo mengi yanayomhusu Kristo na ujio wake, lakini kwa sababu walijiona wanajua, walishindwa kumtambua hata alipokuja. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumuelewa, hawakumjua. Kulifika hatua Yesu akanaambia, ninyi ni vipofu na mnaongoza watu vipofu. Kwa wale ambao walikuwa wamezisoma habari za Kristo, wamejua habari za ujio wa Yesu, lakini hawakuweza kumjua. Kwa nini? Kwa sababu ipo siri ambayo hawakuijua itakayowafanya wao waweze kumtambua huyu ndiye Kristo. Kuna siri haikuingia mioyoni mwao. Ilifika hatua hata Yesu amekufa, amefufuka na anatembea nao mjini, wanasimulia habari za yule mwana wa Mungu, wanasimulia habari za Yesu. Yesu yupo katikati yao, lakini bado hawakumtambua, hawakumjua. Kwa nini? Kwa sababu ya siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia katika ujumbe wangu ya kwamba tunajifunza kuitafuta siri itakayotufanya tutoke mahali tulipo kwenda mahali kwingine, au kutoka mahali tulipokwama na kupiga hatua nyingine mpya katika maisha yetu. Ulimwengu huu unaongozwa na siri. Wanadamu ambao wako katika ulimwengu, unaweza ukawaona ni wanadamu wenzako na ukaangalia maisha yao, lakini kitu usichokijua, kila mwanadamu anayo siri inayomfanya awe vile alivyo. Haleluya.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho vivyo hivyo, zipo siri katika upande wa nuru na zipo siri katika upande wa giza. Kwa hiyo yeyote anayekuwa katika upande wowote lazima atafute kuzijua zile siri ambazo zipo katika upande ambako yupo, ili aweze kutembea katika hatua mpya kila siku na kuona wema wa Mungu au wema na uzuri ulio katika huo ufalme. Haleluya. Kila ufalme una siri zake. Kila ufalme una siri zake. Na unaposikia siri, si kitu cha kuzungumza zungumza, kwa sababu inaitwa ni siri. Kwa hiyo yule ambaye ataingia katika ule ufalme ndiye atakayeweza kufunuliwa au kuambiwa zile siri ambazo ziko ndani ya ule ufalme. Lengo ni nini? Kazi ya siri ni kukupa hatua mpya kwenye maisha yako. Kazi ya siri ni kukufanya utofautishwe na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwaona wanadamu wengine wanaenda kutafuta mambo mengine kwa ajili ya kufika mahali fulani, wanazozitafuta kule ni siri za kuweza kuwafanikisha katika mambo yao. Kwa kila mwanadamu unayemuona katika ulimwengu, na huu ulimwengu unaoona unaendeshwa kwa siri. Kuna aina ya siri ambazo ziko nyuma ya kile unachokiona au nyuma ya yale matokeo unayoyaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukimwona mtu yuko mahali fulani, yuko katika mafanikio fulani, anaweza asikwambie ni namna gani ameweza kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya zile siri ambazo amezipokea katika Au kule ambapo yupo kuliko mfanikisha, kule ndiko ambapo amezipokea zile siri. Kwa hiyo ili aweze kukupatia na wewe zile siri, ni mpaka na wewe uwe mmojawapo katika ile eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri za Mungu zinafunuliwa kwa watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wakifunuliwa wao ndipo watakapoweza kufanikiwa na kuendelea mbele na kuyafanya mambo makubwa ambayo yanautambulisha ufalme wa Mungu. Vivyo hivyo, ili uweze kupatiwa siri za Mungu, lazima na wewe uwepo katika hiyo jamii, uwepo mahali hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuvuta taratibu ili uweze kunielewa. Ni sawa na mfano, wakati wa Mungu anaumba, kuna vitu ambavyo alikuwa anavitamka ili viweze kutokea. Mungu alisema iwe nuru na ikawa nuru. Sisi tunachosoma pale ikawa nini? Ikawa nuru. Lakini ipo siri iliyofanya uweze kuiona nuru. Haleluya.
Amen.
Ipo siri ambayo imefanya ili nuru iweze kutokea. Unaiona hiyo feni, sipo na kupepea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukaichukua hiyo feni ukaisimamisha hivi ikakupepea. Maanake ipo siri nyuma inayofanya hii feni izunguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hichi ndicho ambacho nakizungumza siku ya leo. Watoto wa Mungu, natamani tuelewe mambo haya ambayo Mungu anataka tuyajue. Yesu ili aweze kuzifunua siri nyingi katika maisha yetu, ni lazima tukae kwake, lazima tudumu katika yeye, kwa sababu hawezi kuzifunua siri zake kwenye maisha yetu kama hatutadumu kwake. Unaweza ukawaona watu wanatembea katika ulimwengu, wanamiliki vitu vikubwa, wanafanya mambo makubwa, lakini kwa sababu mimi na wewe tunaona matokeo, tunaanza kujiambia hao watu wanafanikiwa vipi? Wanawezaje kufika pale? Huyu mtu anawezaje kuona mambo katika roho kwa namna ile? Anawezaje kuzungumza na malaika? Haleluya.
Amen.
Anawezaje kwenda mbingu ya kwanza, akaenda mbingu, akapanda, akafika kule ambapo anataka kufika? Anawezaje kwenda? Tusichokijua ni kwamba ipo siri nyuma ya haya mambo, na hizo siri ndizo zinazowafanya watu wapige hatua. Usipoitafuta, nisipoitafuta siri ya kunitoa mahali nilipo, siwezi kutoka. Nisipoitafuta siri ambayo itanichochea mimi kuweza kujua namna gani ya kuvipiga vita vya ulimwengu huu, siwezi kuvipiga. Haleluya.
Amen.
Nisipotafuta kuijua ni siri gani ambayo imejificha nyuma ya haya yanayoendelea kwenye maisha yangu, siwezi kuvuka. Kwa hiyo watu tulio wengi, maisha yetu tunampenda Mungu, lakini siri za ufalme wa Mungu zimetupiga chenga. Na kwa sababu siri za Mungu zimetupiga chenga, tumebaki kuwa kama watumwa. Ongea na kanisa.
Amen.
Tumebaki kuwa watu wa kulia. Tumebaki kuwa watu wa kuhangaika, kwa sababu tumezikosa siri za kututoa mahali tulipo. Kazi ya siri ni kukufunua wewe ni nani katika maisha yako. Mungu akikufunua wewe ni nani, ukajijua wewe ni nani na umeletwa kufanya nini katika ulimwengu, hautakuwa kama mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hautatembea kama mtu mwingine, kwa sababu kila mwanadamu ameletwa duniani akiwa na jambo lake Yake ya kupafikia. Kwa hiyo watu wengi kwa sababu ya kushindwa katika ufalme tulio nao wa siri za Mungu, kwa sababu tumeshindwa kuzijua siri za Mungu, imetupelekea kuishi kama wanadamu wa kawaida katika ulimwengu. Naongea na kanisa.
Amen.
Haleluya. Tumejikuta tunaishi kama watu wa kawaida, lakini tunasahau ya kwamba hata hao watu wa kawaida tunaoona katika ulimwengu, na wao hawaishi tu, bali wanaishi kwa sababu ziko siri zinazowafanya wafike pale walipo. Wangapi tunaelewana? Haleluya. Zipo siri ambazo zinawafanya wao waweze kufanikiwa au kuendelea. Ziko siri zinazowafanya watu waweze kupata ndoa. Zipo siri zinazowafanya watu waweze kudumu katika ndoa. Unanielewa sasa?
Amen.
Ziko siri zinazowafanya watu waweze kumiliki uchumi. Katika ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Kote kote kuna siri zake za kuwafanya raia wa ufalme huo kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo tukikosa kuzijua siri za uraia wetu mahali tulipo, tunaweza tukajikuta tusifanikiwe mahali ambapo Mungu alitutaka sisi tuweze kufanikiwa. Na ili Mungu aweze kutufanikisha, ni lazima kwanza atuamini ya kwamba sisi kweli tumeamua kuwa kwake. Unanielewa sasa?
Amen.
Haleluya. Kwa sababu siwezi kumpatia siri zangu mtu ambaye simjui. Siwezi kumpa siri zangu sana, kwa sababu ninaposema siri ni vitu vizito. Ni vitu ambavyo ukiviongea kwa mtu mwingine vinaweza vikamvuruga. Ndio maana vinaitwa siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikikaa karibu na wewe nikakwambia hivi, kuna furaha ya Mungu. Kuna namna ambavyo Mungu anaweza akakupatia furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au kuna namna Mungu anaweza akakupatia amani. Tuseme hivyo basi. Maana unaniangalia tu, unielewe vizuri leo. Haleluya.
Amen.
Kuna namna Mungu anaweza akanipatia amani. Amani ambayo haitokani na vitu vya ulimwengu huu. Wewe ambao uko huku kwenye huo ufalme unaweza ukaelewa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao uko katika huu ufalme unanielewa. Kwa nini? Kwa sababu huko sehemu ambapo tunaelewana, lugha yetu inaeleweka. Lakini nikimfuata mtu mwingine ambaye hayuko katika huo ufalme, nikamwambia ipo furaha ya kiungu, ipo amani ya Mungu, akwambia amani ya Mungu bila hela. Unawezaje kufurahi na ukawa na amani kama huna hela? Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawezaje kuwa na amani wakati upo unapitia kwenye mambo magumu? Hiyo furaha unaitoa wapi? Hiyo amani unaitoa wapi? Kwenye ufalme wa Mungu, Biblia inasema kwamba amani niwapayo ninyi si kama ya ulimwengu huu. Unaona sasa? Ni vitu viwili tofauti. Ufalme wa ulimwengu huu, kama hauna kitu, huwezi kuwa na furaha, huwezi kuwa na amani. Ufalme wa Mungu anasema kwamba amani inayowapatia ninyi si kama ya ulimwengu huu. Hiyo ni siri nyingine, lazima wanaoweza kuielewa ni wale walio kwake, walio ndani yake, walio katika serikali yake, ndio wanaoweza kuelewa. Wale ambao wanaweza kuwa wanapita kwenye moto mkali na bado wanaendelea kucheka na kufurahi. Sijui naongea na kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao wanaweza wakawa wanaona hali si ni mbaya, lakini wao katika ulimwengu ufalme wao wanaona kwamba watakuwa salama. Ni watu wawili tofauti, ambapo ukimpelekea mtu mwingine anakuona ni kichaa, haujielewi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaona ni watu ambao akili zao haziko sawa. Kwa nini? Kwa sababu niko mbali, sijui kinachoendelea kule. Neno msalaba kwa waliookoka ni nguvu na ni ushindi, lakini kwa wengine ni upuuzi, hawaelewi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi kabla sijaokoka, kwa sababu sikuwa katika hiyo jamii, sikuwa katika huo ufalme, sikuwepo. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa tayari wapo, nikiwaona wanafanya, sijui siri zilizoko kule. Ila baada ya kuingia katika kumjua Mungu na kumpenda Mungu, nikashangaa mimi mwenyewe nalia na hakuna aliyenipiga. Bwana Yesu asifiwe. Nikashangaa mimi mwenyewe ninabadilishwa ndani. Ni kitu gani? Kumbe kila ambacho nilikuwa nakiona wakati sijaingia ndicho kinachonipata. Kimenipataje? Kwa sababu nimeingia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri za Mungu ziko kwao wamchao Mungu. Walio mbali na Mungu wanaona ni upuuzi, hawawezi kuvielewa vitu hivi. Lakini wale ambao wako kwake ndio wanaofunuliwa na kuendelea kujua uzuri ulioko katika yeye. Kwa nini? Kwa sababu wao ni katika serikali nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, ili tuweze kupiga hatua na kumjua na kumwelewa, lazima tuzitafute siri zake. Ndio maana nikakwambia lazima utafute siri ya kukutoa hapo ulipo. Ipo siri ambayo Mungu akiachilia ndani yako hutabaki kama ulivyo. Na hiyo siri leo Bwana anakufunulia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunabaki pale tulipo kwa sababu kuna siri ambazo hatujazijua. Biblia inasema kwamba watu wangu wamekaa uhamishoni, wamekaa mateka kwa sababu hawajazipata siri zangu, wamekosa maarifa. Kuna aina ufahamu ambao Mungu akiuachilia ndani yako, huwezi ukajiona vile ulivyokuwa unajiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka katika kitabu cha Waamuzi, wakati naendelea kujenga msingi wa somo langu ili uendelee kunielewa zaidi. Wakati wa kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, wakati Mungu amemtokea Gideon. Gideon alikuwa anaishi mahali pale, walikuwa katika hali ya utumwa, wanalima vitu vinaliwa na watu wengine, wanafanya kazi, wanatumikishwa, hawapati faida katika kila ambacho wanakifanya. Wakati ule ikatokea Mungu tu kwa neema yake akamtokea Gideon, akamwambia, ewe shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, shujaa wa Bwana. Gideon anamwambia, nawezaje kuitwa shujaa wakati mimi ni maskini, wakati mimi ukoo wangu ni mdogo sana, wakati tuko katika mazingira magumu na mabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtambulisha Gideon kwa namna ya siri ya mbinguni. Lakini katika namna ya duniani Gideon anajiona ni maskini, anajiona yuko kwenye utumwa, anajiona kwenye taabu. Mbingu zinamfunulia siri Gideon ya kwamba si maskini bali ni shujaa. Anaweza shujaa akawaokoa na watu wengine. Baada ya Gideon kuipata siri, bado Mungu akampa namna nyingine tena ya kutoka mahali pale alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndipo Gideon akaambiwa hivi, ngoja Gideon nikwambie, kwenye nyumba ya baba yako kuna madhabahu. Hiyo ndiyo ambayo imefanyika kuwa chanzo cha watu hawa kukaa katika utu. Kwa sababu mimi siwezi kushuka na kukutembelea na kuwaokoa ikiwa ninyi mnaabudu vinyago na vitu visivyofaa.
Naongea na kanisa. Haleluya. Mimi siwezi kufanya kazi pamoja na ninyi. Lazima madhabahu hizo zibomolewe, zivunjike, itolewe sadaka, ndipo muweze kushinda. Haleluya. Haleluya. Tuko hapa tulipo kwa sababu ya siri zilizotutangulia zimetufunga, zimetufumba macho. Ili na sisi tuweze kutoka hapa tulipo kuendelea mbele, lazima tuzitafute siri za ufalme wa Mungu. Lazima tuijue siri ya kututoa pale tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baada ya Gideon kuwa amepewa siri hiyo na kutambua kumbe kile kinachoendelea katika familia yangu sio, alipogeukia ile miungu na kuibomoa na zile madhabahu kuziondoa, ndipo Gideon alipoweza kuwa shujaa kama Mungu alivyokuwa amemkusudia, kama mbingu zilivyokuwa zinamwangalia. Tuko hapa tulipo kwa sababu ya siri nyingi ambazo wewe usijui. Tunaishia kuona matokeo. Unaweza ukawa unatembea barabarani unajiambia, hivi hao watu wanaoweza kumiliki vitu fulani, wanamiliki makampuni, wamewezaje? Kumbe nyuma ya haya matokeo unayoyaona ni kwa sababu ya ufalme waliopo, wameamua kuzijua siri za ule ufalme. Wamejitoa kuzitafuta zile siri za ule ufalme ili wao watofautishwe na watu wengine. Kwa hiyo kukwama kwetu sisi katika kuzitafuta siri za Mungu inatupelekea tusielewe nini kinaendelea katika maisha yetu. Tunapojichelewesha katika kuzijua siri za Mungu au katika kuzitafuta siri za Mungu, inatupelekea maisha yetu yasiweze kuwa na viwango. Tusiweze kumtambulisha Mungu katika ulimwengu. Kwa sababu na Mungu ili aweze kutufunulia, lazima atuamini, lazima tujiachie kwake, na lazima tutake sisi wenyewe kutaka kuzijua. Naongea na kanisa. Haleluya. Kila mtu ana namna yake, akifunuliwa namna alivyo, anaenda kitofauti na namna mbingu zilivyomtambulisha. Tunaweza tukawa wachungaji wengi, lakini hatuwezi kutembea katika namna moja. Unanielewa? Unanielewa? Haleluya. Tunaweza tukawa manabii wengi, lakini hatuwezi kutembea kwa namna moja. Tunaweza tukawa wanandoa wengi, hatuwezi kuishi katika ndoa kwa namna moja. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja lazima apewe siri ya kwenda katika familia yake. Namna Mungu alivyoweza kumtokea Musa ni tofauti na Yoshua. Namna Mungu alivyomtumia Yoshua ni tofauti na Eliya, japokuwa wote wako katika serikali moja. Kwa sababu ya kuzikosa siri za kututoa mahali tulipo, imetupelekea tuishi kwa kuiga. Haleluya.
Amen.
Imetupelekea tuishi kwa kuiga, kwa kukopi. Kwa sababu siku zote mtu anapojijua hawezi kukopi, ataishi katika uhalisia wake bila alivyo. Hapo unanielewa? Haleluya. Nipungeni mkono kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiishi kwa kukopi, huwezi ukajijua original yako. Unaweza ukaanza kwa kukopi, lakini lazima ifikie hatua utambue wewe ni nani, ujijue wewe unatembea wapi, ujue mipaka yako ni wapi, ujue wapi ambapo unatakiwa kuenenda. Na kwa sababu ya kutokuzitafuta siri za Mungu kwenye maisha yetu, tumejikuta hata ndoa nyingi zimevunjika. Utanielewa vizuri. Haleluya.
Kwa kukopi. Wanaishi kwa kukopi. Mimi huwa nafanya hivi, nafanya hivi. Na kwa sababu na kopi, basi wewe si original. Huwezi ukatembea katika vile viwango ambavyo Mungu alitaka utembee navyo. Huwezi ukawa halisia wa vile mbingu zilivyotaka uwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Kwa sababu bado natembelea katika kivuli cha mtu mwingine. Lazima ifike hatua na wewe utembee katika hatua zako. Ndio maana huwa tunasema kama kuna kitu unahitaji kuomba kwenye maisha yako, omba kwa kumwambia Mungu, naomba ujitambulishe kwa mimi kama mimi. Haleluya.
Amen.
Ujitambulishe kwangu ili na mimi niweze kukujua. Namna ulivyojitambulisha kwa watu wengine ni tofauti na wengine namna ulivyojitambulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu ya namna zetu tu za kibinadamu, hiyo imetupeleka tusiweze kuvipokea vilivyo halisi vya kwetu. Na kwa sababu hiyo imetupelekea sisi watoto wa Mungu tuanze kuwaona hata watu wa ulimwengu huu kwamba ni bora kuliko sisi. Naongea na kanisa, naongea na watoto wa Mungu.
Amen. Amen.
Tumeona wao ni bora, tumeona kama wao wamependelewa kuliko sisi. Kwa nini? Tuko katika ufalme tusioujua. Tumeingia lakini hatutaka kujua zaidi. Hatuwezi kutembea katika siri moja. Haleluya.
Amen.
Siri ni nyingi ambazo Mungu anaweza akaziachilia ndani yetu zikatupeleka hatua mpya. Namna alivyofanikiwa mtu fulani ni tofauti na ambavyo Mungu anataka kufanikisha wewe. Lazima uitafute siri yako wewe ya kutoa hapo. Unaipata wapi? Unaipata kwa Mungu, kwa sababu ndiko uliko. Uko kwenye huo ufalme. Kwa sababu hata wengine katika ufalme wao naona zitafuta siri zao. Bwana Yesu asifiwe. Na wao wanatafuta, wanajitoa, wako tayari kwa namna yoyote ili mradi wazipate siri za kuwapeleka hatua nyingine. Muulize jirani yako, vipi wewe?
Vipi wewe?
Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawa kwenye ufalme ambao vitu vinakupita, hauelewi. Tamani uvijue. Na ni lazima ujihakikishie ndani kwamba ninataka nijue. Ninataka nielewe. Ninawezaje kutumikia ufalme ambao siuelewi? Alafu Biblia inaleta sisi ni ambassador wa serikali ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unawezaje kuwa ambassador wa ufalme wa Mungu ikiwa haujui ufalme wa Mungu? Siri ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako. Ni kila mtu kulitafuta siri ya kumtoa mahali alipo. Lazima ujiambie hivi, kwa nini niko hapa? Na ni siri gani ambayo natakiwa niipate ili kutoka hapa? Tunapomng'ang'ania Mungu ndipo anatuambia siri zake zinafunuliwa ndani ya watu wanaotaka ufalme, wanaoyataka mambo ya ufalme. Waweza kutembea njiani, nasikia watu wanasema kwamba ninyi mnatoa sadaka makanisani, kula ambako wachungaji wanakula wanashiba. Mtu kama huyo kaa naye vizuri, hawezi kukwambia yeye huwa anatoa wapi, hawezi kukwambia. Lakini kuna mahali ambapo huwa anapeleka sadaka zake. Mimi Mtu yuko katika mto fulani, yupo amechukua mapombe anamimina kwenye ule mto, amechukua mbuzi amepeleka pale mbuzi kwenye ule mto, alafu yeye ni tajiri, ana hela. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama yule ni wachache sana ambao anaweza akajifunua akakwambia siri zake za yeye kuweza kufika pale. Huyu ndiye aliyejitoa tu, akajirekodi, akajipiga picha, akajiambia jamani, kama unataka na wewe njoo nikupe siri. Kama na wewe unataka uweze kufika hapa nilipo, njoo nikupe siri. Maanake huyu ameamua kujitangaza sasa. Vipi mimi na wewe katika serikali ya Mungu unaitafuta siri ya kukutoa mahali ulipo? Unaitafuta siri ya kuweza kupiga hatua, kwa sababu kila eneo lina siri zake. Usimuone mtu anaweza kuomba masaa matatu ukafikiri rahisi tu imekuja. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna aina ya siri ambazo amezigundua na amezijua, ambazo kupitia hizo ndizo zinazompa matokeo ya yeye kuweza kuomba masaa matatu. Mtu anaweza kufunga masaa kadhaa, anaweza kufunga siku kadhaa. Zipo siri ambazo amezigundua zinazomfanya yeye awe vile alivyo. Anaweza kusoma Biblia akaielewa. Zipo siri ambazo zinamfanya yeye aweze kuelewa. Ameweza kuishi maisha ya ubinti mpaka anaingia kwenye ndoa. Naongea na kanisa.
Amen.
Hebu nipungie mkono kama tuko pamoja. Haleluya. Ameweza kukaa katika ubinti mpaka anaingia kwenye ndoa kwa kuvumilia na kwa kutulia. Ndicho nachozungumza. Haleluya. Kwa kuvumilia na kwa kutulia. Ipo siri iliyomfanya aweze kuwa vile alivyo. It's not easy. Lazima uitafute siri. Lazima uijue siri itakayokutofautisha na watu wengine. Kwa kuijua siri ambayo Mungu anaiweka ndani yako, ndiyo itakayoweza kukutambulisha wewe ni nani katika ulimwengu. Vitu hivi havifanyiki tu kwa sababu vimefanyika. Nyuma kuna siri. Sisi tunaoona ni matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe na mimi tunaona matokeo. Tunaona majibu. Tunaona mtu anaendesha gari kali. Haleluya.
Amen.
Tunaona mtu amejenga nyumba kubwa. Ipo siri. Havijaenda tu. Tunaona mtu anaweza kwenda kufanya vitu vikubwa. Asikwambie kwamba vimekuja hewani. Hamna. Hamna. Zipo siri. Na nyingine akiona wewe haupo katika, mpaka akwambie, lazima kwanza akwambie. Kwa akiona hajakuamini atakwambia tafuta hela. Haleluya. Kijana na kaka yake, tafuta hela. Hawezi kukwambia kule nyumbani kuna zezeta, nimenunua chakula. Hawezi kukwambia. Hawezi kukwambia. Kwa hiyo wewe ukiwa nje, ukiwaona unawatamani. Unasema haya si ndio maisha? Oh jamani, haya si ndio maisha. Mwenzako usiku analala chini uvunguni mwa kitanda. Ukimwona na gari lake chara. Dada wewe ni mzuri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema haya si ndio maisha? Mungu anipe nini? Si. Hawezi kukupa. Ukishaingia ndio anaweza akakupatia. Utatoka. Utatoka salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafuta kuzijua siri za ufalme wa Mungu ili uweze kukufanikisha ufalme uliopo, ili uweze kutufanikisha na kutupeleka katika ngazi tofauti.
Kazi, zipo siri, vyote vipo. Tatizo letu sisi tunataka tuwe kama watu wa mataifa, yaani kama watu wengine. Na kwa sababu tunataka tuwe kama watu wa mataifa, tunarahisika haraka sana, kwa sababu siri zetu ambazo zinatupa kuendelea tumeziacha, hatuzijui kwanza, tumezitafuta. Kwa tumefocus katika matokeo ya nje ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Za kwetu ambazo Mungu anataka tuzijue tumeachana nazo. Hatuwezi kwenda. Hatuwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatutaka tudumu katika kuzijua siri zake. Hivi unajua kuna mtu ambaye anaweza akaajiriwa yuko darasa 7 na akawekwa kwenye kampuni kubwa. Kwenye ufalme wa Mungu hayo mambo yapo. Lakini pia hata ufalme wengine yapo. Anaambiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu pale kwenye kile cheo utakaa wewe. Unaona mtu ameshakuwa bosi. Hakwambia amefanyaje? Hakupi siri zake. Ila wewe unachoona ni matokeo. Ai jamani, watu wamebarikiwa. Jamani, watu wameinuliwa. Watu wengine wanafanya fanyaje jamani, na mimi natamani. Haujui nini kinaendelea. Mwingine anakuambia laiti ungejua usingetamani hichi kitu. Maana kinakonipeleka acha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni siri gani ambayo Mungu anakufunulia wewe kuendelea mbele? Unawezaje kutoka hapo ulipo? Tunawezaje kutoka mahali tulipo? Tunawezaje kuyapata yale tunayoyatamani kuyapata? Yamejificha katika siri. Na wale walio katika kuzitafuta siri zake, hao ndio wanaofunuliwa. Hao ndio wanaozijua. Watoto wa Mungu katika nyakati hizi tulizo nazo ni nyakati za hatari. Kwa sababu Mungu hatazifunua kama uko mbali naye. Hatazifunua kama hatajiaminisha kwako. Yaani wewe kujiaminisha kwa Mungu. Wewe kujiaminisha kwa Mungu. Kwa Mungu nimekubali. Niko tayari. Akakupima, akakutengeneza mpaka akasema wewe unafaa. Hivi unajisikiaje una rafiki yako kipenzi? Haleluya.
Amen.
Umemwamini ukampa siri yako ya muhimu. Alafu kesho ukaikuta sehemu nyingine. Inauma? Inauma sana, eh?
Sana.
Sana. Haleluya. Sasa kama inauma sana, unaweza ukamwamini tena kumpa siri yako nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usimpe. Ikaishia hapo, huwezi kumpa tena. Huwezi kumpa tena. Kwa sababu kila ambacho ulitegemea hujakipata kutoka kwake. Labda kurudie akuombe msamaha, na akikuomba msamaha lazima tu utaanza kumpima tena. Bwana Yesu asifiwe. Utampima tena. Si umemsamehe, utampima tena umwangalie. Je, ni kweli amebadilika? Je, ni kweli nikimpatia hii hataenda akaipeleka kwingine? Sasa vipi kwa Mungu wetu? Anawezaje kutupatia siri zake kama kwake hatujajiaminisha, hatujajitoa, hatujawa tayari? Ndio maana wengi akishaponywa anatoka na kanisani, anaenda kutunza muujiza wake mbali na Mungu. Mungu anawezaje tena? Unasikia mchungaji, huku huku niliko, waendelea kuniombea tu, Mungu aendelee kunibariki. Mungu anawezaje kukubariki kama katika kitu kidogo kama hicho umekimbia? Anakuaminije tena endelee kukuongeza? Haleluya.
Asifiwe. Anakuaminije aweze kuendelea kukuongeza na kukupatia siri zake na kukupatia vitu vyake? Ni ngumu, ni mpaka jihakikishie kwamba mwanangu sasa naweza nikampa, sasa naweza kumpatia, kwa sababu hataenda kuniaibisha, hataenda kunitumia vibaya, hataenda kufanya ndivyo sivyo. Ndio maana Mungu anatuweka kwake ili aendelee kutufinyanga na kututengeneza, ili akitupatia vitu vyake visiweze kututoa kwake. Ndio maana ukitaka kujua siri zilivyo ngumu, waangalie wale ambao wako katika usiri za ufalme wa giza. Mtu mpaka atoke inakuwa ni kazi kweli kweli. Tuko pamoja?
Amen.
Inakuwa ni kazi kweli kweli. Anasema umetaka kuniua, na wanamtishia, tutakuua wewe ukisema. Wanamtishia, wanataka kuniua. Jamani, umesema nikisema atakuwa hivi. Wanamtishia kweli kweli. Siri ni nzito, siri ina nguvu, siri ina uamsho ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri imebeba mafanikio, siri zimebeba utajiri, siri zimebeba kibali. Unaona mtu ana kibali unasema jamani huyu mtu kakapeti kanataka kunena. Unasema jamani huyu mtu anapendwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona huyu mtu jamani anapendwa? Mbona anapendwa? Anapendwa jamani huyu mtu. Kuna siri, sio bure. Hata kabla ya Yusufu hajaingia kwenye nyumba ya Potifa, ninaamini wapo wafanyakazi ambao walikuwemo mle. Na wapo ambao walikuwa, ambao Yusufu alipokaa katika kile kiti, inawezekana yupo ambao alikuwa amewahi kuingia pale na akatoka. Lakini siri iliyokuwa ndani ya Yusufu iliyompatia ndio iliyompatia Yusufu kibali. Jamani, Yusufu, yani Yusufu tu from nowhere, ghafla ghafla amekuwa ipo siri. Na siri na maumivu. Unajua kuna wakati mwingine imebeba maumivu pia. Unamwona mtu ana kibali ofisini, unamwona mtu ana kibali kwenye nyumba ya mtu, mtu anamng'ang'ania, anasema huyu akiondoka, huyu mfanyakazi wangu jamani, sijui biashara zangu zitakuwaje. Una siri. Mwambie jirani yako kuna siri. Haleluya. Sio bure. Wewe unaona tu matokeo, au kwa sababu anavaa vizuri, au kwa sababu anafanya hivi. Hapana. Ni vitu vidogo vidogo vilivyojificha ambavyo machoni pako wewe ni upumbavu, lakini kwake yeye ni heshima vinampatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na kanisa.
Amen.
Hivyo ndivyo vinavyokupa kibali. Hebu mwangalie Vashti na Esther. Esther alikuwa ameshafundishwa siri nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajaenda kwa mfalme, Esther alikaa kwenye nyumba ile, wakamtengeneza, wakamfundisha, wakampatia mbinu zote. Hakukurupuka kuingia pale. Alikuwa anazijua siri nyingi. Alikuwa anakaa pia na mjomba wake, anamwambia mwanangu, hakikisha. Haleluya.
Amen.
Hakikisha mwanangu ukiingia pale, hakikisha mwanangu nakuwa hivi. Esther, Vashti kitendo tu cha yeye, kitendo cha yeye kudharau kidogo tu, Vashti alitembelea hapo hapo. Esther alitembelea pale pale. Kitu ambacho kwa Vashti kilikuwa ni kero, kilimkera, kwa Esther kikawa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiseme hivi katika hiyo ofisi watu wao wanafukuzwa ovyo Umeibeba siri ya kukutofautisha. Watu siku hizi ndoa zinaharibika. Kwa hiyo na sisi mabinti tuanze kujiambia, jamani, hakuna kuolewa tena, hakuna ndoa. Maana tulikaa na wamama wanatuambia we acha tu ndoa, yani acha tu. Unaanza kujiuliza hivi ndoa ni kitu gani jamani? Au nijaribu kukifikiria ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usidumu katika kufikiria ndoa ni nini. Zitafute siri za ndoa katika ufalme wako unaotumikia. Ukidumu kuzitafuta zile siri zitakupa kibali. Kiasi kwamba ukiingia unasema mbona watu wanavyoviongea ni tofauti jamani. Hivi unajua wapo katika ulimwengu watu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo. Yaani wanaume wote, hakuna tena wanaume. Inawezekana. Pastor anasema mimi nipo. Bwana Yesu asifiwe. Haiko hivyo. Yote hayo yanatokana kwamba hatuzitafute siri katika upande tuliopo. Kwa tunaendeshwa na upepo wa mazingira yaliyo katika ulimwengu. Kwa sisi tumekaa katika kuogopa. Hivi ni kweli? Haiko hivyo. Haiko hivyo. Siku moja Pastor Maria alitupa ushuhuda. Akasema mimi niliingia pale katika ile ofisi, yule bosi alikuwa hivi na hivi, sielewi. Lakini Mungu alivyo ajabu, nilivyoingia mimi na akanisomesha. Sasa alitupa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Je, angesikiliza maneno ya wale watu, angedumu pale? Angekaa pale? Angeondoka. Umewahi kufukuzwa kabla hujafukuzwa? Ndio hiyo. Yaani unajifukuza mwenyewe na wakati hujafukuzwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hofu zako na stress zako zimekufanya ubebe begi, mimi naondoka naenda kwetu. Mama, unaenda wapi? Mimi sijakufukuza, naondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaona watu wamedumu katika ndoa, wana miaka 20, wana miaka 50, hao watu wana siri. Ni heri hao ndio watafute. Ni heri hao wakupe siri, watafute hao bora. Wanaweza akakupa experience ya kukusaidia. Lakini haimaanishi kwamba ndivyo utakavyoishi. Haimaanishi ndivyo utakavyoishi. Kwa sababu ya kwako ni ya kwako. Kama Mungu alivyoileta kutoka mbinguni akakupatia, ndivyo utakavyoiendesha hapa duniani. Ni tofauti. Vivyo hivyo na mtumishi ni tofauti. Mimi nikisema nianze kuiga, niwe kama Pastor Job, tuige, yani niwe kama baba, yani niwe hivyo, vitanishinda tu. Haleluya. Vitanishinda kwa sababu mbingu zimemwamini na zimempa hicho, ndivyo alivyo. Na mimi kina cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mbingu zilivyoniamini. Na wewe una cha kwako, na yule ana cha kwake. Ndivyo mbingu zilivyotuamini. Lengo ni nini? Lengo ni kwa ajili ya kuitumikia hii serikali yake, kwa sababu wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo hapa huyu anapokosea, huyu anarekebisha, tumetengeneza, tunaendelea mbele. Kwa watu wengi tumejikuta mambo mengi tumeyapuuzia kwenye maisha yetu na tumeshindwa kupiga hatua kwa sababu tumeziacha siri za Mungu. Unataka uwe kama mtu fulani, upitie kwenye nyanja zake. Kama yeye amefeli, maanake na utafanya nini? Asante, umejibu mwenyewe, mimi sijajibu. Na wewe utafeli. Kuna wakati katika Mathayo 16 Yesu amewahi kuwauliza wanafunzi wake, Mathayo 16 na ule mstari wa 17. Yesu akajibu mstari wa 13. 16:13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, Watu hunena mwana wa Adamu huwa ni nani? Wakasema wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. Yesu mwenyewe mwanzo amewahi kukaa anawauliza wanafunzi wake, jamani, watu wanasema mimi ni nani kule? Kila mtu anajibu la kwake. Wanasema wewe ni Yohana, wewe ni nabii, wewe ni mtu fulani. Yesu anawageukia anawaambia, vipi ninyi? Ninyi mmeniona mimi ni nani? Ninyi mnamtafsirije? Ninyi mnanielewaje? Ni Petro tu aliyepewa siri. Haleluya.
Amen.
Ni Petro aliyepewa siri, akamwangalia Yesu, akatafakari mambo ambayo Yesu amefanya, akajaribu kuangalia kwenye vitabu, akagundua kwamba wewe ndiwe Yesu, wewe ni Kristo. Ile kitu ikampa value Petro, ikamwongezea thamani Petro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka ikafika hatua kanisa linakabidhiwa kwa Petro. Akasema kuanzia sasa juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, kwa sababu ya siri aliyefunuliwa Petro. Unataka ufike wapi? Unatamani mwaka huu Mungu atende nini kwako? Unatamani mwaka huu ujue nini? Kwa sababu ili Mungu aweze kukufunulia haya ninayozungumza, lazima wewe mwenyewe ndani yako uwe na shauku ya kutaka kutoka mahali ulipo. Ukiwa umepazoea na umepaona uko salama, Mungu hawezi kuhusika kwa sababu umepazoea na umeona uko salama. Nasema hivi kwa sababu kipindi ambacho wana wa Israeli, mfalme ambaye alikuwa na tawala wa kwanza ambaye alikuwa anamjua Yusufu, wana wa Israeli huishi katika maisha ya amani na utulivu. Hawakutumikishwa, walikuwa wanakula vizuri, wanaishi vizuri. Ila ulipokuja ufalme usiomtambua Yusufu, walipoanza kupelekeshwa, wakatumikishwa, ndipo walipojiona wako salama, na ndipo walipoanza kuchukua hatua kwamba haya tunaendelea nayo hatuko salama. Tukidumu hivi tulivyo, tutakufa hivi hivi. Tufanyeje? Tumtafute Mungu wetu ili aweze kujua namna gani mwenyewe mbingu zitakapotusaidia ili tutoke hapa. Walipomuita Mungu, ndipo Mungu anaanza kumtengeneza nani? Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndipo anaanza kumtengeneza Musa. Musa alikuwa ametoroka, ameenda zake kule Midiani. Baada ya kuwa amefanya pale kuna uharibifu ulitokea, akaua, akakimbia, akaenda kujificha kule. Musa usingeweza kumrudisha kwa Farao hivi hivi. Yaani mtokee tu mwambie nenda kawatoe ndugu zangu, ndugu zako, atakwambia kina nani? Sio rahisi. Lakini kwa njia ya maombi, kwa njia hao watu kuchukua hatua, kutaka kutoka pale walipo, Mungu akasema mimi sitashuka mimi kama mimi. Musa. Mungu anaanza kumtengeneza Musa. Akamtokea Musa, akaanza kumwaminisha, akaanza kumpa fimbo, utafanya hivi, akajitambulisha kwa Musa. Hao watu wako katika maombi. Ndipo ujasiri Musa.
Unamuingia. Sikia, Musa alikuwa hayupo kwenye maombi. Waliokuwa wanaomba ni hawa. Hawajanielewa. Waliokuwa wanaomba ni hawa ambao yuko kwenye utumwa. Ndio waliosababisha Mungu amtengeneze Musa. Wewe unapoomba ndio utakayesababisha mume wako atengenezwe kule alipo. Wewe unapoomba ndio unayesababisha watoto wako kule watengenezwe. Wewe katika kuomba ndio unayetengeneza maisha yako yaweze kuwa mapya. Usije ukafikiri kwamba Mungu tu alienda akamchomoa Musa akampeleka. Maombi ya hawa watu. Mungu akawaonea huruma. Biblia inasema Mungu akawaangalia, kilio chao kikafika mbinguni, akawahurumia, hawezi kushuka yeye. Kwa hiyo Musa atengenezwe, moyo wake ufinyangike, hofu iondoke ndani ya Musa, kwa sababu anaporudi ni kule ambapo aliua. Haleluya! Anarudi kule ambapo alipakimbia. Kwa hiyo lazima Mungu amtengeneze ile hali yote iondoke ndani ya Musa. Alafu Musa aseme, nachukua fimbo naelekea Misri, naenda kuwatoa watu wa Mungu. Sauti ya Mungu inaweza ikatokea kwenye maisha yako kwa kutokana na wewe namna ambavyo umeng'ang'ana kumuita, umeng'ang'ana kumuomba. Unaweza ukapiga magoti leo hapa, Mungu anaweza asikutokee wewe, akamtokea mtu mwingine kwa ajili ya maisha yako, akazungumza na wewe kwa ajili ya maisha yako. Sio lazima kila kitu Mungu atanifunulia mimi ambaye ninaomba. Vinaweza zikawepo siri ambazo Mungu atazifunua kwa mtu mwingine kwa ajili yangu. Unahisi kwa sababu wewe unaomba kila kitu Mungu atakufunulia. Hamna. Kuna vingine Mungu kwa sababu ya kuomba kwako na kudumu kwako kuomba, anamtumia mtu mwingine na anakupeleka hatua nyingine. Ndio maana Mungu anapenda tuchukuliane, tupendane, kwa sababu huu ufalme si wa mtu mmoja, ni wa watu wengi katika kufanya kazi. Ndio maana Yesu anasema huyu ana sikio, huyu ana macho, huyu ana pua, huyu ana miguu. Lakini hivi vyote viko katika mwili wa mtu huyu mmoja, na kila kiungo kina kazi yake. Paulo amewahi kufunuliwa hiyo siri na akaizungumza. Akasema mguu hauwezi kuwa mkono, macho hawezi kuwa pua. Siku ikatokea ikawa hivyo, jicho likawa pua, basi dunia imeisha. Haiwezekani. Kwa hiyo hivi vyote kwa sababu viko katika mwili wa mtu mmoja, vinatakiwa vipendane, viwe na ushirikiano ili viujenge ufalme wa Mungu. Na ndivyo Mungu anavyotutaka. Yule ni kichwa, yule ni mguu, yule ni mkono, wote wakatengeneza kitu kimoja, kazi inaenda kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sasa uko sehemu gani? Hata katika hilo, wewe ni mguu, wewe ni mkono, wewe ni jicho. Hivi unajua hata nywele hii ni ya muhimu. Kuna watu wanaomba kwa sababu ya nywele. Tangu wamezaliwa hawajawahi kupata nywele. Wewe unaona unanyoa, mimi mwenyewe leo nimenyoa, nimekuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona una nywele nyingi unazipunguza. Kuna mtu tangu amezaliwa hajawahi kuota nywele. Akiona nywele sema jamani, na mimi jamani ningepata nywele. Lakini kwako ni kero. Haleluya. Kucha, kuna watu ukivua viatu humu ndani wengine hawana kucha. Wewe kwa sababu unazikata kila siku unaona ni kitu cha kawaida. Lakini kuna mtu anakitamani. Hakuna kiungo ambacho ni dhaifu katika mwili wa mwanadamu. Viungo vyote ni very important. Ndio maana kidogo tu kikuumia, wewe mwili wote umeumia. Sijajua Anahamishwa, anapelekwa huko. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Vyote ni vya muhimu. Vinaufanya huu mwili uwe na nguvu. Wote sema hata kakidole ni kadogo, ni kamwisho, tukakate tu, hakana shida, kakate. Ndio maana katika mwili wa Kristo wapo waombaji. Wao kazi yao ni kuomba. Na wanasikia furaha na fahari kubwa kuomba. Wanajisikia amani wao kuomba. Hawahitaji kuonekana na wanadamu. Wako katika mwili, ni kiungo. Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine anafurahia kuja kwenye nyumba ya Bwana akafanya usafi. Ni furaha yake. Anafanya kwa furaha. Hafanyi ili abarikiwe. Hapo ndo tunapokosea. Hafanyi ili abarikiwe. Anafanya kwa sababu yuko katika mwili wa Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anafanya kwa sababu yuko katika ule mwili. Ni sehemu ya mwili. Anafurahia. Mwingine kutoa sadaka, kuona kitu fulani kiko sawa, akaenda akatoa, ndio furaha yake. Anafurahia, anafanya kwa amani na kwa furaha kubwa sana. Yaani mchungaji hata usipomwambia ubarikiwe, yeye kwa sababu amefanya, anafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Ndio maana kama kuna kitu ambacho Mungu anakihitaji kutoka kwetu ni upendo. Kwa sababu huu mwili pasipokuwa kuupenda wewe mwenyewe ni mbaya sana. Lazima upende mwili wako. Nazungumzia mwili wako tu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Hata mwili wako lazima upende. Kaa siku 3 hujaoga, kaa hapo katikati ya watu. Siku 5. Hujabadilisha nguo, hujapiga mswaki, uone utakuwaje. Utakuwa mtu mwingine. Ni kweli? Mbona umekuwa mtu mtakatifu sana? Ni kweli? Haleluya.
Amen.
Utakuwa mtu mwingine. Kwa lazima upende. Hata mwili wa Kristo vivyo hivyo, lazima tupendane. Lazima tuwe kitu kimoja. Tukimwona huyu ameanguka, tunamuinua, tunamwambia wewe nyanyuka. Tukikiona hichi kiungo hakiko vizuri, tunakitafutia support ili kiweze kutembea vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe mguu ukiumia, unatafuta dawa, unahangaika. Lengo ni nini? Upone ili uendelee na majukumu yako. Hivyo hivyo katika mwili wa Kristo hakuna goigoi, hakuna wehai, wote ni nguvu,
Mm.
wote ni wa muhimu, wote Mungu anataka tujenge ufalme wake. Huyu anayetoa na huyu anayefagia, huyu asijihesabia haki kuliko huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nayesimama kukuhubiria nisijione bora kuliko wewe ambao umekuja ukapanga hivi viti. Wewe ni wa muhimu pia, na mimi ni wa muhimu pia. Kwa wote tukaelewana hivyo, ni rahisi sana kujenga ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri ambayo itafichuka ndani yako ndio itakayo kutofautisha na ndio itakayokupa matokeo. Wewe mwenyewe ukae chini ujiambie, ninawezaje kutoka hapa nilipo? Ni siri gani? Nahitaji siri ya Mungu ndani yangu ambayo itanipa mimi kuweza kujua kuomba, kufunga, kulisoma neno. Ipo siri ya mtu ambaye kila Jumapili yupo kanisani. Ipo siri inayomsukuma. Ipo siri inayomfanya mtu Jumatano asikose katika ibada. Ipo siri. Na kadiri anapoendelea kusukumwa kwa sababu ya ile siri, anaendelea kufunuliwa vitu vingine vikubwa. Anaendelea kuyajua mengine zaidi. Kwa sababu ukishapiga hatua haubaki vile ulivyo, Unaongezeka, unaendelea kutofautishwa, unaendelea kupokea vitu vingine ziada ambavyo wengine wanaweza wasivipokee, wanaweza wasivielewe. Wewe kwako vinakuwa ni rahisi kuvipokea. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia siku ya leo, mimi kitu ambacho ninasikia kukwambia, usichanganyikiwe na matokeo ya watu ya nje. Zitafute siri katika ufalme wako unaotumika. Ufalme ambao umekuja, ambao umeujia, ufalme ambao umekupokea. Mwambie Mungu, naomba unifunulie ni siri gani ya kunitoa katika haya mateso haya. Kwa sababu pale ulipo wewe ni tofauti na yule. Kuna mwingine sasa hivi yuko katika maumivu ya ndoa, mwingine maumivu ya ndoa ishagaisha, anahitaji siri ya kutoka mahali fulani, labda ni kwenye biashara. Naongea na kanisa, labda yeye kwake ni kwenye biashara. Huyo atataka siri ya kwenye ndoa, huyo atataka siri ya kwenye biashara, huyo anataka siri Mungu amfunulie katika eneo la utumishi. Siri za Mungu ni nyingi katika ufalme wake, zinawataka wale ambao wako tayari kuzipokea, na ili aweze kuwapatia wale ambao wako tayari ni wale ambao watajitoa kweli, watamaanisha. Mwambie jirani yako, kumaanisha.
Kumaanisha.
Haleluya.
Amen.
Kumaanisha sio kulia. Kumaanisha sio kulia. Huku umewahi kukutana na mtu ambaye anataka kuingiza kitu, anataka yeye aone kwamba yeye ndo ambaye amekosewa. Sawa eh? Yeye ndo amekosewa. Akikufikia tu anataka kueleza, tayari machozi. Ili umwamini haraka haraka kwamba oh, jamani pole. Oh, wamekuonea. Kumbe yeye ndo mkosaji. Kwa hiyo machozi sio kusema ndo chanzo cha Mungu kukuonea huruma. Siri. Zitafute siri za Mungu za kuikomboa ndoa yako, za kuwakomboa watoto wako. Hata hao watoto ambao wako katika mashimo wanavuta bangi, wako kwenye mambo mabaya, ipo siri ya kuwatoa kule. Lazima tuzipate siri za Mungu. Ipo siri ya kumtoa mtu ambaye yuko katika bangi. Lazima Mungu atufunulie, lazima Mungu akupatie. Ziko tofauti tofauti kutokana na uzito na mambo ambayo watu wanakuwa wanapitia. Watu wanapita kwenye mambo magumu na mazito, ila kitu kimoja ambacho kimekosekana ni kuzijua siri. Na kuna siku Mungu atakufunulia siri ya wewe kutoka hapo. Utajiambia hivi ni hichi, kumbe hichi ndio kilikuwa kinanifanya nisiendelee. Haleluya, haleluya. Huyo huyo jirani yako ambaye umekaa naye anaweza huyo huyo akafanyika baraka kwako, akasema huyo kila siku nakaa naye kwenye kiti huyu. Wewe ukimuona si unamuona ni wa kawaida tu, lakini huyo huyo anaweza akawa ameibeba siri ya wewe kutoka hapo. Tunachohitaji ili tutoke kwenye hayo mambo ni kutoka kwenye mazoea. Hakuna kitu kibaya kama roho ya mazoea. Inaua vitu vingi ndani ya watu. Mazoea. Kwa sababu mazoea akimkamata mtu hawezi kuona kipya mbele yake. Kila kitu anakiona ni cha kawaida. Hata ukizungumza neno ambalo ndilo, anaona ni lile lile, kwa sababu amezoea. Mazoea ni kitu kibaya kwenye maisha yetu. Jitahidi sana usikae katika mazoea. Hata unapokuja kwenye nyumba ya Mungu, jitahidi sana usiingie kwa mazoea.
Nisaidie kumwambia jirani yako, usiingie kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza ukapishana na muujiza wako hivi hivi. Kwa sababu wengi katika mazoea wamejikuta wanapishana hata na malaika. Wanapishana na miujiza yao ambao wameitafuta kila siku. Wamepishana na vitu vya thamani ambavyo kila siku wamevitafuta. Wanapishana navyo kwa sababu ya mazoea. Roho ya mazoea ni mbaya sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Je, unataka kutoka hapo ulipo? Umedhamiria kutoka ndani kwamba ninataka nitoke hapa nilipo? Umedhamiria kutoka ndani kwamba ninataka haya mambo yabadilike? Umedhamiria kutoka ndani kwamba hapa nilipo sio mahali salama, ninataka nitoke? Chukua hatua. Kwa sababu action ya kwanza ambayo itamhakikishia Mungu kwamba umedhamiria ni hatua zako. Ili uweze kujulikana kwamba unapiga hatua kiroho, ni hatua unazozionyesha ndizo zinazokutambulisha kwamba huyu mtu anapiga hatua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuwezi kuzijua siri za Mungu kama maarifa ya Mungu ambayo anatupatia zilizobeba siri zake tunaziweka pembeni. Kwa mfano, haleluya, tumepewa stika sisi watoto hapa, haleluya, tumepewa stika.
Amen. Amen.
Zile stika kuna neno kwenye ile stika. Wangapi wamelisoma hilo neno? Wangapi wameshalisoma neno ambalo liko kwenye stika? Bwana Yesu asifiwe. Ukilisoma hilo neno unafanya nini? Ukishalisoma lile neno, nini kinachoendelea kwako? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafanya hivyo, Mungu akubariki. Kwa sababu wote ambao watasoma lile neno na wakatafuta kutembea katika ile neno na wakaliamini, likawa ni sehemu yao katika maisha yao. Yaani kila akiamka analisoma lile neno na anaomba kupitia lile neno na anaenda kazini kwake, lile neno liko kichwani mwake na moyoni mwake. Huyo lazima stawi. Huyo lazima hilo neno limfanyie miujiza. Hilo neno lazima limtoe mahala alipo na kumpeleka hatua nyingine. Kuna watu wakishalisoma lile neno, Mungu amesema kwamba atafanya miujiza namna mbalimbali katika dunia ambayo haijawahi kutendeka. Anasema basi Mungu atafanya miujiza, anaendelea na safari. Haliwezi kuzaa matunda kwa sababu hata gazeti huwa tunasoma, unasoma kichwa juu pale, Mwananchi, leo sijui fulani kafanya hivi na hivi. Simeishia hapo. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni nguvu. Neno la Mungu linafanya njia pasipokuwa na njia, ila linawatokea kwa wale ambao wanalichukua linakuwa halisi katika maisha yao. Ukilisoma lile neno unafanya nini? Ndio maana Mungu anaweza akakusemesha mambo mengi sana, lakini kama si mtendaji ni sawa sana bure. Haleluya. Mungu anaweza akakusemesha vingi. Ukakutana na mchungaji, mchungaji kuna moja mbili kunaendelea kwenye maisha yangu, akakwambia fanya hivi na hivi na hivi, uponyaji wako uko hapa. Utakapochukua hatua ya kufanya hichi na hichi, utaweza kuendelea, utaweza kufunguka. Ukirudi nyumbani ukaendelea maisha yale yale, tabia zile zile, vitu vile vile, huwezi kutoka. Naongea na kanisa. Huwezi kutoka pale ulipo. Lakini ukachukua hatua, Kuziona hatua zako. Mwambie jirani yako, tuanze kuziona hatua zako. Unataka uwe mwaka wa masahihisho kwako, mwambie anza kuchukua hatua. Tunazisubiri hatua zako. Mwambie imani bila matendo imekufa, hata kama inapendeza kiasi gani. Haleluya, haleluya. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Ukasema nina imani ya kuhamisha milima na mabonde, kama hakuna matendo, hiyo ni imani butu, haina ukali wowote. Imani inaambatana na matendo, kwa sababu watu hawataona imani, watu wataona matendo. Wamechukia. Haleluya. Watu hawataona macho, hawataona imani, watu wataona matendo. Ukisema nampenda Mungu, wataona matendo yako ya kumpenda Mungu. Hakuna mtu anayesema nampenda Mungu kwa imani tu, haupo, hayupo. Anayempenda Mungu, yapo matendo ambayo yanawakilisha kwamba huyu mtu ni mtu wa imani. Paulo anasema vita nimevipiga vilivyo vizuri. Hilo neno na unaona wanaliweka kwenye msiba tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaliandikaga kwenye msiba. Amevimaliza mwendo, ameupiga imani, ameilinda. Imani ameilinda. Imani gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuilinda imani? Manake inawindwa, manake ni vita. Umehakikisha inalindwa, inakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Natamani leo tuwe na wakati mzuri wa maombi. Natamani leo umwambie Mungu, nina